Kuna Mheshimiwa Waturu hapa ataweza kuwa akituambia mambo ambayo ameweza kukutana nayo siku ya leo katika pilika pilika zake za maisha. Asante sana. Jambo.
Asante sana Kamlesh. Mimi naitwa Steven Waturu Mwaura, natoka mji wa Thika, Thika Town Constituency, na kuna mambo ambayo ninataka kuongelesha hapa ambayo inahusu maisha yangu, ambayo kuanzia jana usiku nimepata messages mingi sana kwa inbox yangu ya WhatsApp. Nimepata SMS mingi sana kwa simu yangu ambayo ilikuwa imeniwashiria kuja kuniweka uoga kwa sababu kumekuwa na issue. Huyu anaitwa Mheshimiwa Njiru ambaye ni Hospital Ward MCA na still ambaye ni the Deputy Speaker of Kiambu County. Alikuwa ameniandikia message last week ikiandamana na picha yangu ya Facebook ati mimi ninapanga maandamano kuanzia pale BAT kuelekea upande wa town, na hiyo kitu imekuwa ikienda katika mitandao, na hii kitu nikakuja nikairipoti, na sasa nimesema sita nyamaza kwa sababu inaashiria usalama wangu. Nimekuwa na threats nyingi sana, niko na evidence ya zile messages nimetumiwa mpaka kwa Twitter. Kuna mtu ambaye anaitwa Chelsea ambaye aliweka hiyo kitu, na nimekuwa nikitumiwa messages mingi sana. Hata leo Mheshimiwa Njiru ameniandikia message akaniambia ati mimi ninapanga maandamano ili kwenda kuchoma ofisi ya hospital ward pale ofisi ya ward ya hospital ward. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi ni raia ambaye anapenda amani na kuwa katika mrengo yowote wa kusupport any candidates, a politician, kama vile tunafanya kusupport our candidates kama Honorable John Mwaura ambaye ndiye the incoming governor of Kiambu County through the DCP. Tumekuwa ama nimekuwa nikipitia mambo magumu sana kwa sababu kuna watu ambao kutoka ile clip ya Kentimes iende juzi kwamba Gavana Mwaura alisimama na wanabiashara pale main stage ili wasibomolee vioski zao. Kuanzia wakati huo nimekuwa nikiandamwa kila mahali ninapoenda, naandamwa, naandamwa, naandamwa na wale wote ambao wameandika SMS through my WhatsApp ama kwa SMS, hao watu ni goons. Na mimi kwa sababu tunajua mambo ya goons vile zinafanya kazi, hata nasikia uoga sana, nasikia maisha yangu haiko mahali pazuri. Kwa hivyo ninaomba serikali kupitia kwa CS wa security Murkomen aweze kuingilia haya mambo, kwa sababu if anything happens, mtu wa kwanza ambaye nitataja, mtu wa kwanza ambao ameniandikia kama Honorable Njiru, nikiwa attacked ama niuliwe, ndio atakuwa wa kwanza, kwa sababu yeye ndiye alianza kunitumia picha last week mpaka wa leo jana ameorganize hizo group zote za hao watu. Hata saa hizi napigiwa simu mpaka nakaa na uoga. Since jana sijatoka nje ya nyumba kwa sababu ninaona hata ni kama ninafuatwa hapa na pale. Kwa hivyo mimi ninaomba nikuwe secured kwa sababu maisha yangu iko katika hatari.
Ni kama watu wangapi hivi ambao wamekuandikia zile ujumbe za kutishia maisha yako?
Ni mingi kwa sababu kama sasa kuanzia saa 6 za usiku nimeona messages mingi sana ambazo namba zake siko nazo. Niko na evidence kwa sababu nime screenshot na ni kama wao watu ni watu ambao wananijua, wananiita mpaka majina yangu. Kwa hiyo inaonyeshana ni kazi wamepewa tu mahali kwa sababu wako na the right Safaricom numbers. Already nime screenshot hizo namba zote na already tumereport kwa DCI ndio waweze kuchukuliwa hatua.
Asante sana. Umetuambia umeweza kuwa ukiripoti katika kituo cha polisi.
Kuna wakati ni report pale Makongeni last year. Haya, this year nimereport tena huku Thika, sitaki kusema ni wapi. Nimeripoti huku Thika constituency kwa polisi ambayo iko karibu na mimi kwa sababu ya security yangu.
Nalo la mwisho, katika maafisa wa usalama, katika wanasiasa hapa Thika, unasemaje?
Mimi nataka kusema hata kama uko na opponent ambao wanashindana, kama sasa tuko na Wamatangi na tuko na Honorable John Mwaura na tuko na Mama Simba. Tunaomba hivi, tunaomba hii uchaguzi watu wasianze kudhulumu watu wale wengine, kwa sababu kiti ni cha mwananchi. Kama nina support Honorable Mwaura, wewe support your candidates, lakini si kuja kuingia kwa inbox zangu unaanza kuni harass, unaanza kuni threat, kwa sababu that's not a political atmosphere ambayo tunahitaji katika hii nchi. Tumeona watu wengi sana wameuliwa kwa sababu ya hizi mambo, na kama hii mambo haitachukuliwa kwa usawa ama kwa ajili ya kuprotect life, mimi nahofia maisha yangu.
Asanti sana. Anajulikana kama Waturu Mwaura akiongelea situation ya usalama wake.